Pita tangu mwanasiasa wa upinzani na kiongozi wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Tundu Lissu kurejea nchini mwake akitokea Ubelgiji ambapo alikuwa anapokea matibabu. Aliwasili na kupata mapokezi makubwa kutoka kwa wafuasi wake, na hapo jana pia aliwataka wafuasi wake kuweza kumsindikiza kwa wingi kwenda kutoa heshima za mwisho kwa aliyekuwa rais wa awamu ya tatu wa Tanzania Benjamin William Mkapa. Lakini hata hivyo, yeye pamoja na viongozi wengine wa Chadema hawakuweza kufanikisha adhma ya kuweza kumuaga Benjamin William Mkapa. Baada ya kushindwa kutoa heshima za mwisho kwa hayati Mkapa katika uwanja wa Uhuru mjini Dar es Salaam, niliweza kuzungumza naye na kabla ya hayo kumuuliza awali nitaka kujua alijisikia vipi baada tu ya kurejea Tanzania kwa kipindi cha siku tatu sasa.
Baada ya kutua tu kutoka nje na kuvuta hewa ya Tanzania, nilivyojisikia ni vigumu kuelezea. Ilikuwa ni furaha iliyochanganyika na huzuni na utamu na uchungu na kila aina ya emotion.
Labda nikuulize, uliweza kutarajia yale mapokezi ambayo ulikutana nayo pengine Tundu Lissu
Kile kiwango cha Watanzania cha mapenzi niliyoyaona ni jambo ambalo sikulitegemea kwa kweli. Sikutegemea kwa kiwango kile. Ilikuwa ni faraja kubwa sana.
kurejea? Wadhani kama Chadema itakupa ridhaa na kukusimamisha kama mgombea, utachoshana na Rais Magufuli ambaye chama chake kimemsimamisha yeye mwenyewe na tayari ndo atakayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi CCM?
Nimesema mahali kwamba uchaguzi mkuu huu utakuwa ni referendum juu ya miaka 5 ya Magufuli. Maana yake ni kwamba atakapokuja na ajenda yake kwamba amejenga miundombinu, tutamwambia miundombinu ilianza kujengwa na Wajerumani, wakoloni wa Kijerumani, na waliendelea. Mwalimu aliendeleza waliofanya wakoloni, Mwinyi akaendelea baada ya Mwalimu, Mkapa akafanya miaka 10 yake, Kikwete akafanya miaka 10 yake. Kwa kama hoja ni hiyo, tutaizungumza tu.
Sasa Labda sasa tugeukie swala la usalama. Umerejea katika nchi ambayo ndiko ulikopata majeraha aliyokupeleka kwenda kukaa Ubelgiji kwa miaka hiyo mitatu ukipigwa risasi 16 pale Dodoma. Sasa unajisikia uko huru kiasi gani wakati huu umesharejea na ni sehemu ambayo ulipata yale ambayo yalikukuta?
Ukweli wa Mungu ni kwamba siko huru sana, isipokuwa nimesema na nitasema tena, serikali na vyombo vyake vya ulinzi na usalama ndio vyenye jukumu la kisheria ya kuhakikisha kwamba ninabaki salama. Kama sitakuwa salama, lawama ya kwanza ni kwa serikali na vyombo vyake vya ulinzi na usalama, kwa sababu ndio wanaolipwa pesa za umma kuhakikisha sisi raia tuko salama. Kwa hiyo pamoja na kwamba sijisikii salama sana, kwa sababu waliotaka kuniua bado wanaitwa watu wasiojulikana. Mara hii dunia inafahamu, Watanzania wanafahamu kwamba likinipata lolote ni kwa sababu serikali yake na vyombo vyake vya ulinzi na usalama vitakuwa havijatimiza wajibu wao wa kisheria wa kuhakikisha napata ulinzi.
Naam, tuangalie hili lililotokea kuhusiana na kuto kuruhusiwa kuingia kwenda kutoa heshima za mwisho kwa aliyekuwa rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa. Umelipokea vipi hili na unalizungumziaje?
Limenisikitisha sana. Tumefika kwa wakati tulioambiwa kwa mujibu wa ratiba, kutuambia kwamba hatuwezi tukaingia uwanjani kwa sababu tumechelewa. Tuliona ilikuwa ni namna tu ya kusema kwamba hawataki tushiriki kumwaga huyu aliyekuwa rais wetu.
Lakini mna mpango wowote pengine wa kwenda kuweza kufika na kuhudhuria maziko leo kwa Mtwara?
Haiwezekani tena. Kama hutakiwi na waandaaji wa msiba, ukilazimisha kwenda, watakwambia wewe ndio mchawi. Sisi hatutaki kuonekana ni wachawi wa mzee Mkapa. Tumesema waendelee tu. Mungu awabariki.
Ni kiongozi wa upinzani kutoka nchini Tanzania na mwanasiasa huyo Tundu Lissu, kama nilipozungumza naye hapo awali. Na moja kwa moja mwenzangu Omar Mkambara anakwenda viwanjani na masuala ya kimichezo.
Na ikiwa leo anapumzishwa mahali kwake kwa mwisho Benjamin Mkapa, rasmi kabisa uwanja wa taifa wa Tanzania ule wa Dar es Salaam utakuwa unajulikana kwa jina la uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo itakuwa ni kumbukumbu muhimu kwa sababu yeye ndo aliweza kutengeneza, kusababisha ukatengenezwa. Lakini kwa haraka haraka nikujuze, mahakama ya usuluhishi michezoni CAS imesema kwamba baada ya kufanya uchunguzi imegundua Man City ilidharau mpango wa FF, maana ya Financial Fair Play, na mahakama hiyo haikupata tu ushahidi wa kutosha ili kuweza kuwadhibiti Man City. Lakini pia klabu za Arsenal, Burnley na nyingine zilitaka Man City waendelee kufungiwa kuto kushiriki michuano ya Ulaya. Italia, mechi mbili za mwisho zilipigwa jana, na ikiwa leo kunapigwa mechi nyingine za mwisho, Inter Milan waliweza kushinda goli 2-0 dhidi ya Napoli. Atalanta pia wakafunga Parma goli 2-0, na leo inachezwa michezo minane ambayo itakuwa inamaliza msimu wa 2019 2020 kwenye ligi kuu ya pale nchini Italia maarufu kama Serie A. Niseme kwa heri kwa sasa.
Asante Omar Mkambara.